Naweza nikasema kwamba wakati mwingine tangazo la kazi linapotoka linakuwa lina vigezo. Sasa kijana yeye ameona ile tangazo la kazi, moja kwa moja anatuma CV yake. Hajaangalia ile tangazo kama CV yake inakidhi vile vigezo ambavyo tangazo limeeleza. Kwa hiyo unaweza kuta tangazo limesema wazi, nataka mtu mwenye uzoefu wa miaka 5. Wewe umetoka shule jana, unatuma CV. Hawataweza kukuita hata kwenye interview. Au hata ule mpangilio wa CV. Sasa kuna mtu mwingine labda ameshafanya kazi na miaka 2, miaka 3. Kwa uzoefu anao. Lakini alivyoiandika ile CV, ule muonekano ile CV haumpi moyo yule mhusika kuangalia zaidi, kwa sababu kumbuka wanaotuma CV ni wengi. Kwa hiyo wewe unapambana na watu wengi ambao kiuandishi tu tayari wamekuzidi. Kwa cha kuzingatia, fata vigezo, andika CV yako katika utaratibu unaopaswa. Hiyo inaweza kukupa nafasi ya kuitwa. Naweza nikasema mtihani wa kwanza kabisa wa kupata kazi ni kupata ile nafasi ya kuongea na yule mwajiri. Kwa hiyo unapoiandika CV yako, kama una uzoefu wa kazi, baada ya jina na maelezo kidogo, kwa sababu kuna wengine wanaandika kama maelezo kuhusu mhusika kwa ufupi, anza kuelezea uzoefu wako wa kazi. Kama ni wa miaka 2 kampuni fulani, weka pale. Kama ni miaka 3 kampuni nyingine, weka pale. Lakini kama umetoka shule, tunajua kabisa uzoefu ulionao wewe ni wa shule tu, hamna kitu kingine. Basi weka matukio muhimu ambayo yanaweza kama yanayoendana na ile kazi ambayo yule mtu ameiweka pale. Kwa hiyo kama uliweza kufanya chochote, kama uliweza kusaidia watoto, kama uliweza kupanda hata mlima, lakini katika kupanda ule mlima ulikuwa ni kwa ajili ya kusaidia kupata fedha kwa ajili ya sababu fulani, weka pale kuonyesha kwamba una uzoefu nje ya ile elimu yako, kwa sababu ukitoka elimu ya chuo utatuwekea elimu ya sekondari kama ni ya A level au O level na msingi, CV inakuwa imeisha. Lakini kama kuna vitu ulivifanya ukiwa shule ambavyo vinaendana na lile tangazo, basi hivi vyote viweke. Hata kama ulikuwa kiongozi shuleni, tuambie basi huko chuo ulikuwa kiongozi wa nini? Ulikuwa unafanya nini katika uongozi wako na ulifanikiwa kupata manufaa gani katika uongozi? Kwa hiyo naweza nikasema kwa mimi hivyo ni vitu vya msingi kabisa ambavyo mwajiri anaweza akakufikiria na vinaweza vikakufanya ukaonekana wa tofauti na wale wengine ambao watakuwa wameomba.